Nyimbo zetu. Nyimbo zetu. Yes, ni nyimbo zetu. Karibu katika kipindi cha Nyimbo Zetu. Hapa utakutana na waimbaji mbalimbali, walimu wa nyimbo na wanamuziki wakielezea mambo mbalimbali yahusuyo muziki wa Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania.
Kuna vijito vya maji ya uzima.
Usikose kufuatilia kipindi hiki, ni hapa Inland Online TV pekee. Kumbuka kusubscribe channel ya Inland Online TV kwa kuandika Inland Media TZ ili uwe wa kwanza kuburudika na vipindi bomba.
Na karibu sasa ni kukaribishe katika kipindi cha Nyimbo Zetu.
Gelijua karama yake Mungu leo hii,
Nawakaribisha kutazama Inland
Online
ya kwamba yeye ni nani aongeaye na wewe leo hii.
Television.
Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia waimbaji mbalimbali, kadhalika watayarishaji wa muziki na waimbaji binafsi. Lengo tu ni kufahamu mambo mengi kuhusiana na suala hili la uimbaji kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia hii. Na kwa siku ya leo, kama ilivyo ada, kipindi hiki huwa kinapata fursa ya kutembelea waimbaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya jiji la Mwanza. Na kwa leo basi utapata faida kubwa sana kuweza kufahamu leo niko wapi hasa na tutakwenda kuzungumza mambo gani kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Karibu sana. Mimi ni Samuel Chem, nikukaribishe tuungane pamoja kwa niaba ya mpiga picha Mabomba. Basi karibu tuungane sote mpaka tamati. Karibu.
Ulipo amini, ulifanya agano na Yesu, uliacha dhambi na anasa, ulikuwa na upendo wa kweli, uliacha dhambi na anasa, ulikuwa na upendo wa kweli. Bwana analo neno kwako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Bwana analo neno kwako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji. Ninapenda tu kwa kifupi niwape historia ya AIC Mwanza Town Choir ilipoanza na mpaka hapa ilipo. Mwaka 1959 kanisa la AIC lilifanya Jubilee, mkutano mkubwa kabisa wa Tanzania nzima huko Bulima Nasa, wakiwa wanamaliza miaka 50. Katika mkutano ule makanisa mengi ya AIC yalitakiwa kuhudhuria huko, lakini yakiwa na kwaya zake. Lakini kwa sababu kwaya zilikuwa ni nyingi mno, isingaliwezekana kila kwaya ipate nafasi ya kuweza kuimba. Kwa hiyo walijaribu kujaribu kugawanya gawanya ili nafasi zipatikane kwa kwaya chache. Hapa Mwanza kulikuwa na pastoreti ya Mwanza ambayo basi ilikuwa na makanisa manne: kanisa la Bwiru, kanisa la Butimba, kanisa la Mabatini na Makongoro yenyewe. Uongozi ukaazimia hivi, kila kanisa lilete wanakwaya wachache. Kwa hiyo walikuja wanakwaya wachache kutoka Bwiru na wanakwaya wachache kutoka Butimba na wengine kutoka Mabatini na wengine hapa hapa Makongoro. Na kati ya waimbaji hao Waliokuja sasa wakajumuishwa pamoja kufanya kwaya moja ya kuweza kuwa badala ya pastoreti yote, walikuwemo wachungaji akina Askofu marehemu Moses Kulola ambaye baadaye alirudi kanisa la EAGT. Lakini tulikuwa na wazee wengine wakina Enos Ngoso, hawa walikuwa ndio wazee katika kwaya hii. Wakaenda kuimba huko NASA. Kwa kweli walipokuwa wakiimba, maana walitumia vyombo vya kisasa, walitumia gitaa, na ilichukua historia kwamba AIC Mwanza Town Choir kwa mara ya kwanza katika kanisa ndio ilitumia vyombo vya kisasa kama magitaa. Kwa hiyo hapakuwa na kwaya nyingine huko nyuma iliyokuwa imetumia vyombo hivyo. Kwa hiyo waliimba kwa uzuri sana, watu walifurahi, ingawaje baadaye ilileta vita kidogo kanisani kwamba hawa wanatumia magitaa, wanatumia magitaa ambayo yanatumika kwenye madensi. Lakini askofu mkuu aliyekuwepo Jeremia Kisula aliwaelewesha Wakristo na kuambia kwamba ukiwa na kisu ukakitumia kumchoma mtu ukamuumiza, hiyo inakuwa ni kitu kibaya. Lakini kisu hicho hicho ukikitumia kwa kumenyea kiazi au mhogo, kinakuwa ni kitu kinafaa katika maisha ya binadamu. Na vile vile alitoa mfano hata wa pesa. Pesa ukiwa nayo ukiitumia vibaya inakuwa inaleta dhambi, lakini pesa unaweza ukaitumia hata kueneza Injili. Kwa hiyo watu walifunguka wakaona kwamba Mwanza Town Choir ilikuwa haijakosea kutumia gitaa. Kwa hiyo ndio ilikuwa mwanzo kabisa wa kwaya zote sasa hivi zinatumia vyombo kutokana na AIC Mwanza Town Choir. Sasa waimbaji hawa waliporudi Makongoro hapa, wengine wachache walirudi kwenye makanisa yao, lakini wengine waliendelea kuwemo kwenye kwaya hiyo. Sasa ilikuwa ina jina la AIC Mwanza Town Choir Combined Choir. Baadaye iliporudi hapa Mwanza wakaibadilisha ikawa AIC Mwanza Town Choir, na hilo ndio jina linasimama mpaka leo linatumika, na hata kwaya imeogopa kulibadilisha na kuiita City Choir kwa sababu litakuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo jina la Mwanza Town linasimama pale pale mpaka sasa linaendelea. Kwa hiyo mwanzo wa kwaya hii ni mwaka 1959 na mpaka sasa inaendelea kutoa huduma za Injili kama ambavyo yamekwisha elezwa. Sehemu nyingi tumezitembelea na watu wanabarikiwa na wanakuja kwa Bwana kwa sababu nyingi za kuweza kueneza jina la Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, hata wale ambao wangependa kujiunga na Mwanza Town Choir, mlango uko wazi. Uwe kijana mdogo, uwe mzee, uwe mtu mzima, karibu tu, kwa sababu kazi ya Mungu haina wazee.
Malaika akaita, Abraham, usimchinje mwanao. Abraham, tazama kondoo yule.
Yote ni sawa sawa tu. Kwa hiyo hapo ndio mwanzo wa Mwanza Town Choir.
Sawa. Tumeipata vizuri historia hiyo na tungependa kufahamu sana kuhusiana na melody kuanzia miaka hiyo mwaka 59 mpaka sasa, melody ni ile ile, hamjatamani kutoka kwenye melody nyingine kama kwaya nyingine ambazo zinavyofanya kwaya zetu za AICT. Labda kipi hasa ambacho kinawafanya muendelee kuwa na melody ile ile ya zamani? Kitu gani hasa ambacho kinaendelea kuwafanya mtamani kuwa hapo?
Ni kweli kwamba wakati ule wa nyuma wale waanzilishi wetu walikuwa na walimu wanatumia manoti, yani sofas, ambazo siku hizi zimeshapotea. Sisi tulijifunza funza kidogo do re mi fa sol la ti do, tunazifahamu, tunajaribu kuzitumia sana ku maintain ile melody. Lakini kubwa sana ni kwamba walimu hatubadilishi. Kwaya hii imekuwa na walimu. Mwalimu wa kwanza alikuwa ni mzee Enos Ngoso. Alifanya kazi mpaka hapo alipoitwa na Bwana kwenye miaka 2002 na 3 huko. Na baada ya yeye kuondoka, mimi nikaingia, nikashika nafasi yake. Kwa hiyo melody walizokuwa wanatumia na sisi tumejaribu kuzimaintain ili kuweza kuzitumia, tunakwenda nazo. Sasa hivi utakuta kwamba kwaya nyingi zinaajiri walimu mbalimbali. Mwalimu mwingine atatoka Kigoma atakuja na melody yake. Mwingine atatoka Shinyanga atakuja na melody yake.
Mwingine atatoka Dar es Salaam atakuja na melody yake. Kwa hiyo mchanganyiko huo kwaya mpaka inajichanganya inakuwa na mamelody ya aina nyingi nyingi. Lakini sisi walimu tumetumia ni wale wale. Alipotoka Enos Ngoso nikaingia mimi, bado nipo na walimu wengine ambao wananisaidia. Kwa hiyo melody yetu haibadiliki sana kwa sababu tunajaribu kwenda kufata wazazi wetu walioanza mwanzoni, tunaifuata vile vile. Kwa hiyo tunakwenda nayo mpaka sasa, tunaimaintain zaidi. Hatubadilishi walimu, tunakwenda nao walimu wale wale.
Sawa kabisa. Album ya Njoni Tumwimbie ilikuwa ni album ya ngapi?
Albamu ya Njoni Tumwimbie ndio ilikuwa namba moja kabisa kwa albamu za AIC Mwanza Town Choir. Ndio ilikuwa namba moja kurekodi.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2001 hivi. Ilikuwa ni kama 2001, ilikuwa ni zamani kidogo. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, na wakati huo kwa kweli hiyo albamu ilikuja, lakini tulikuwa tuseme kwamba hatukuanzia hapo kurekodi. Tulianza miaka ya nyuma kwenye 68 kurekodi katika visantuli. Nafikiri wengi sasa hivi hata waimbaji hawajui santuli ni kitu gani. Lakini sisi tulianza na santuli ya kuzungusha, inawekwa sauti hapo, zilikuwa zinatoka vizuri tu.
Ya kuzungusha.
Na hiyo tulikuwa tunarekodi huko Kijabe. Tukaanza na santuli. Santuli zimepita, zikaja cassettes, VHS nazo zimepita.
VHS.
Sasa tuko kwenye teknolojia mpya. Nafikiri sasa hivi ukitumia hiyo teknolojia ya nyuma mtu hakuelewi.
Ni flash tu kwa sasa.
Sasa hivi ni flash tu. Kwa hiyo sasa tunakwenda na hali halisi ilivyo, lazima tunakwenda nayo. Hata flash sisi tunaweka miziki yetu kwenye flash, lakini uzuri ni kwamba sisi tunajitahidi sana kuimba live. Hatutumii flash, yani ku backup sauti zetu, tunaimba live, lakini miziki tunaweka kwenye flash, lakini sauti za waimbaji zote zinatoka live. Hiyo ndiyo bahati yetu ambayo kwamba tumeendelea kumaintain na hicho. Kwa nyingi zimejichanganya changanya hapo kwamba nyingi zinaweka sauti ya mziki na zinaweka sauti ambayo wameirekodi, kitu
Wanafuatisha.
ambacho nafikiri sisi hatuoni kwetu ni kizuri, kwa sababu kwanza kinakuwa kama mtu unafanya dhambi ya uongo, unaimba na flash kwa sauti na mziki, lakini sasa hiyo dhambi unaifanya bila kujua, kwa sababu unadanganya watu kwamba unaimba live, lakini kumbe unatumia sauti ya iliyorekodiwa. Si vizuri, si rahisi kujua kwamba unafanya kitu kibaya, lakini sisi tumejitahidi sana kuimba live, ingawaje muziki tunaweka kwenye flash.
Sawa, mwalimu, mwisho kabisa tungependa pia kufahamu kwa sasa miaka ya zamani na sasa hivi katika tasnia ya uimbaji kuna mabadiliko gani hasa ambayo yapo kwa sasa hivi? Kwa sababu tumeona mabadiliko kwa nyingi kwa sasa hivi, kuna utaratibu ambao wanautumia wengine mpaka YouTube wanapata mapato, lakini miaka ya nyuma ilikuwaje hasa swala zima la kujitangaza zaidi
Miaka ya nyuma kwa kweli, mtangazaji, ni kwamba tulikuwa tunajaribu tu kwenda kueneza neno la Mungu kwa uimbaji. Mnakwenda mahali fulani, mnaimba live, mnaita watu, wanakuja, wanahubiriwa pale, wanakuwa wanaweza kusikia neno la Mungu. Lakini sasa hivi kuna tofauti hiyo kwamba wengi wameifanya kama biashara, na hasa mtu mmoja mmoja, wanaoimba mtu mmoja mmoja, hata ukiukuta katika huduma zao za uinjilisti hawako sana.
kama biashara?
Wanajaribu kuimba, wanaweka kwenye YouTube, wanafanya biashara, lakini nafikiri sio malengo ya uinjilisti kwa kufanya hivyo. Sawa, wanaimba, wanaweza watu wengine wakasikia wakapenda, lakini sasa hivi sana sana imekuwa ni biashara tu, hawaendi kwenye malengo ya uinjilisti. Kwa hiyo yetu ni ya uinjilisti zaidi. Yes.
Yesu, wana wa Mungu, naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo amenipatia ili niweze kusimama mbele zake na kumtukuza yeye kwa njia ya uimbaji. Kwa majina yangu mimi naitwa Sala Mayala, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza AIC Mwanza Town Choir. Na kwa neema ya pekee Mungu amenipatia nafasi ya kutumika kama mhasibu katika kikundi hiki. Ninaendelea kumtukuza Mungu. Katika kikundi hiki cha Mwanza Town Choir nimejifunza mambo mengi ambayo nimeendelea kukua kwayo. Kwa mfano, kumtumikia Mungu hata katika kueneza neno lake kwa njia ya uinjilisti, kwa njia ya uimbaji, Mungu anaendelea kututumia. Lakini tunamshukuru Mungu kama kikundi ameendelea kutuwezesha kutumika kwa muda mrefu hadi pale mwaka 2020 tulifanya maadhimisho ya miaka 60 ya AIC Mwanza Town Choir na kumshukuru Mungu kwa ajili ya muda mrefu ambao ametupatia kwa ajili ya kumtumikia. Tuliona ni vyema tukafanye maadhimisho haya na kutangaza ya kwamba Mungu ametutumia kwa muda mrefu. Tulifanya Disemba tarehe 26, tulifanya maadhimisho ya miaka 60 ya AIC Mwanza Town Choir. Wito wangu basi kwa wapendwa wengine, naendelea kuwakaribisha ili tuweze kutumika kwa pamoja kueneza neno la Bwana. Asanteni na Mungu awabariki.
Kwa majina ninaitwa Charles Elias Mwananugu, ni mwimbaji wa Mwanza Town Choir. Nimejiunga na Mwanza Town Choir tangu mwaka 1966 nikiwa mdogo, na wengi watajiuliza kwa nini umejiunga ukiwa na umri mdogo. Ni kwa sababu wazazi wangu pia walikuwa ni wamoja wa waanzilishi wa kwaya hii ya Mwanza Town Choir. Kwa hivyo walivyokuwa wakiimba kanisani, nami nilivutiwa sana na uimbaji wa Mwanza Town Choir. Hivyo ikabidi nami nijiunge, niombe ili nijiunge kuimba na Mwanza Town Choir. Kwa hivyo nimeanza kuimba Mwanza Town Choir nikiwa naimba sauti ya tatu. Lakini baadaye mwalimu alipendezwa kunifanya niimbe sauti ya nne, na hadi leo ninaimba sauti ya nne. Ninaipenda sana Mwanza Town Choir na ninawashauri wapendwa wangu, jiungeni na Mwanza Town Choir. Mwanza Town Choir tangu tulipoanza melodi yetu hatujabadilika. Tangu mwanzo tuko hivyo hivyo, tunaimba hivyo, hatubadilishi, kwa sababu pia tuna bahati ya kuwa na walimu wa muda mrefu, hatujabadili walimu. Kwa hivyo melodi yetu inabaki kuwa ni standard. Asanteni sana. Mimi katika kwaya ni mmoja wa viongozi, ni mjumbe wa kwaya.
Namshukuru sana Mungu kuwemo katika hii kwaya, kwa sababu kwaya hii imenilea. Nilijiunga na kwaya mwaka 1974, umri wangu ukiwa mdogo, na nimeendelea kuwemo katika kwaya. Kwa hiyo kwaya imenilea, hata imenisaidia katika kukua kiwokovu na kuendelea kumjua Kristo. Nilitamani sana kuimba hii kwaya nikiwa mdogo, kwa sababu nilikuwa navutiwa na uimbaji wao, lakini vile vile kwa sababu wazazi wangu waliipenda sana kwaya hii. Kwa hiyo kwaya hii ilitutembelea nyumbani mara kwa mara. Kwa hiyo nakumbuka hata siku ile naamua sasa kujiunga na kwaya ni kwa sababu Mwanza Town Choir walikuwa wametutembelea nyumbani mkesha wa Christmas ya mwaka 1973. Namshukuru Mungu kuwemo katika hili kundi kwa sababu kama alivyoeleza mwalimu na wenzangu waliopita, kwaya hii imekuwa ni kwaya ya uinjilisti. Na kwa sababu imekuwa ni kwaya ya uinjilisti, tumedumu katika neno na maombi, na ndio maana utakuta kwamba katika kwaya hii tuna watumishi wa Bwana wengi mno waliotokana na kwaya hii. Wako watu ni wachungaji sasa hivi, wengine wamekwisha kuitwa na Bwana kama huyo Askofu Moses Kulola, kuna kina mchungaji Mwananugu, kuna kina mchungaji Madaha, tuna mchungaji Kamoyo huyo wa CCT. Wote hao ni matunda ya Mwanza Town Choir. Hii yote inaonyesha kwamba kuna kitu ndani ya Mwanza Town Choir. Lakini vile vile namshukuru Mungu kwamba kuwemo katika kwaya kumenifundisha kwa habari ya ushuhudiaji. Tumekuwa tukienda sehemu mbalimbali, Hapa nchini na nje ya nchi, tukifanya hata ushuhuda wa nyumba kwa nyumba, mikutano ya Injili, na hiyo imewaleta wengi kwa Yesu. Kwetu hilo ni jambo la kujivunia kwamba tumemzalia Kristo matunda, kwa sababu tumefanya ule utume mkuu wa kupeleka Injili na kuwahubiria watu wamjue yeye. Na hata tumeendelea kupata watu wakitutembelea wengine na wanatoa shuhuda zao kwamba waliokoka kupitia kusikia nyimbo zetu. Kuna wachungaji walikuja mwaka juzi, wengine mwaka jana kutoka nchi ya Kenya. Ni watu wazima wazee, lakini walisema kwamba wametamani kuiona kwaya wakiwa hai kwa sababu ina historia katika maisha yao. Walimwamini Kristo kupitia na nyimbo zetu. Tunamtukuza sana Mungu. Na kwa kweli tumeifanya kazi ya Mungu kwa kama yeye mwenyewe alivyotutuma tumtumikie kuipeleka injili yake. Sana hapa nchini Tanzania tumepanda makanisa. Nakumbuka kule Lindi hapakuwa kabisa na kanisa la AIC. Lakini sasa kuna kanisa la AIC ambalo nalo ni zao la Mwanza Town Choir baada ya mikutano ya injili kule. Lakini Diocese ya Mara na Ukerewe hapakuwa na kanisa la AIC kule Masinono. Kwaya ilifanya uinjilisti kule, ushuhuda kwa nyumba kwa nyumba na mikutano ya injili, kanisa likazaliwa pale na saizi kanisa kubwa sana. Kule Makao, Diocese ya Shinyanga, wakati mchungaji Andrew Mboje ndio kwanza ametumwa kule, ambaye saizi ni mchungaji wa AIC Sinza kwa wanaomfahamu. Mwanza Town Choir tulipofika kule tulimshangaa Mungu. Hata wanakwaya waliwiwa kumhudumia mchungaji yule kwa miezi kadhaa ili angalau kumsaidia kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu alikuwa katika mazingira magumu kweli, lakini sasa hivi ni kanisa kubwa mno. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kazi yetu inayo matunda. Lakini mbali ya hivyo ni mipango ya Mungu mwenyewe. Kazi yetu ina kibali sana Kenya, naweza nikasema kuliko hata hapa nchini. Na ndio maana labda karibu kila mwaka tunaenda Kenya mara mbili tatu, kwa sababu kama nilivyosema, sababu ya kibali, labda Mungu ndo alipanga hivyo. Na kule tumekuwa tukienda, kazi kubwa ni kufanya shuhuda, kuimba, mikutano ya injili na kumtangaza Kristo kwa njia hiyo. Isitoshe pia kwaya ilishafanya mikutano kama hiyo huko nchi ya Burundi, lakini hata mwaka 1976 kwaya hii iliendesha mikutano ya injili wakiwa na marehemu Askofu Kisura kule na mchungaji Shindika, wote hao wazee ni marehemu, kule Ujerumani Magharibi. Kwa mwezi mzima kwaya ilikuwa kule tukifanya mikutano ya injili kushuhudia na kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwamba tumetimiza utume mkuu aliotuitia wa kuipeleka injili kwa watu wote. Karibuni sana wale ambao mna wito wa kumwimbia Bwana, mje tuimbe pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii njema ambayo Mungu ametupa kibali kumtumikia kwa njia ya uimbaji katika kundi la AICT Mwanza Town Choir. Ninaitwa Esther Buyemba Cheyo. Mimi ni katibu wa kundi hili la Mwanza Town Choir. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimejifunza mengi nikiwa mwimbaji na nimejiunga na kwaya hii tangu mwaka 2005. Na tangu nimejiunga na kundi hili ninakiri wazi ya kwamba neema ya Mungu imeonekana katikati ya maisha yangu. Nimeendelea kutumika katika nafasi niliyo nayo kwa furaha, kwa sababu kundi hili ni kundi ambalo lina umoja, upendo na ushirikiano. Viongozi wetu na walimu wamekuwa bega kwa bega katika kutuweka pamoja. Nilivutiwa kujiunga na kundi hili la Mwanza Town Choir kwa ajili ya kueneza Injili. Ninapenda sana mambo ya Injili, na baada ya kushuhudia kundi hili limekuwa ni la uinjilisti. Kwa hivyo nikawiwa ya kwamba ninapokuwa katikati ya kundi hili basi nitafanya Fanya kazi hii ya uinjilisti kwa kuungana pamoja na wenzangu. Kwa neema hiyo, ninawakaribisha wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wasichana, wababa kwa wamama, tujiunge katika kundi hili, maana kimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, neno la Mungu linasema Mungu hatakuheshimu. Na hata sasa tumeona jinsi ambavyo Mungu anatuheshimisha kila mahali kundi hili linapopita, tunauona mkono wa Bwana. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Mtazamaji wa Inland Online TV, bila shaka umepata mengi sana kutoka kwa waimbaji wa kongwe Mwanza Town Choir toka ilipoanzishwa mwaka 1959 mpaka hivi sasa. Kuna kina mama ukiwaona bado wana nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hivyo sasa wanatoa wito kwa wewe ambao ungetamani pia kujiunga na kwaya hii, basi unakaribishwa sana kujiunga. Vigezo na masharti pia vitazingatiwa kwa sababu kila kwaya ina utaratibu wake. Na umefahamu mengi mtazamaji, na kipindi hiki basi kitakuendelea kukuletea waimbaji mbalimbali. Lengo tu ni kuweza kufahamu miaka ya nyuma mambo yalikwendaje, na wale ambao pengine hamkuwahi kukumbuka kama miaka ya nyuma kulikuwa kuna vitu vinaitwa santuri. Unakwenda studio una rekodi, kulikuwa kuna wanaimba, kama ni sauti ya kwanza unaimba yote unamaliza, ya pili yote unamaliza, ukikosea mnarudia tena. Tofauti na sasa hivi kidogo kuna mabadiliko. Basi kipindi hiki kitakuwa kikikufahamisha mambo mengi kuhusiana na uimbaji, kadhalika kwa upande wa watayarishaji wa muziki. Kufikia hapo niseme sina la ziada. Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kwa kutazama kipindi cha nyimbo zetu, na kwa siku ya leo tulikuwa na Mwanza Town Choir ambao ni waimbaji wa kongwe kabisa kwa hapa jijini Mwanza na ndio waanzilishi wa wapigaji wa magitaa. Mimi ni Samuel Chem kwa niaba ya mpiga picha Mabomba, nikutakia wakati mwema. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa Inland Online Television. Asante na kwa heri.
Watu wangu wanaangamizwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea nabii aliwaambia Waisraeli, Bwana ana mateso sababu hapana kweli, fadhili hakuna wala kumjua Mungu. Kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi, Kuua na kuiba, kuzini na kuasi. Ajili ya hayo nchi itaomboleza. Watu wangu wanaangamizwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umeyakataa maarifa, nitakukataa. Bwana asema, usiwe kuhani kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu. Wewe watu wangu wanaangamizwa, watu wangu wanaangamizwa